Maamuzi ya kutokupasua chupa kibarazani na kumchukua mtoto kubamiza chini mara mbili. Anang'ata kabisa.
Nampenda Yesu, ameniponya, ameniokoa na mateso.
Nikasema Mungu, jaribu kukumbuka hata uzao wangu, jaribu kukumbuka hata ndugu zangu, jaribu kukumbuka hata ile familia ambayo inanizunguka.
Nageuka nyuma sioni mtu, nilikimbia mpaka bwenini.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha The Voices of Victory. Hakika Mungu ni mwema ambaye ametuwezesha kuiona tena siku hii ya leo, siku ambayo tunaenda kuyasikia tena matendo makuu ya Mungu ambayo amewatendea watu wake. Lakini siku ya leo tumetembelewa na mtoto mtumishi wa Mungu. Yeye mwenyewe ataenda kujitambulisha ni nani na anatokea wapi, anasali wapi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Leo umepata neema na kibali cha kutembelea katika kipindi chetu hiki cha The Voices of Victory. Karibu sana. Sasa tunatamani tujue jina lako, ujitambulishe kwa ujumla. Karibu.
Kwa majina naitwa Gracious Meshak, ni mtoto wa pili katika familia yangu na ninasali katika kanisa la Efatha Imara Mbezi na mchungaji wangu kiongozi ni Stella Mapunda.
Jamani, anasema yuko kwa mchungaji Stella Mapunda. Karibu sana mtumishi Gracious Meshak. Unajisikiaje leo kuwa katika kipindi hiki?
Najisikia furaha kwa kuwa katika kipindi hichi.
Unasikia furaha. Basi na sisi pia tunasikia furaha sana ya kuwa pamoja na wewe. Moja kwa moja sasa utuambie nini Mungu wa Efatha amekutendea? Ni jambo gani ambalo limekufanya usiweze kunyamaza kabisa? Hata ukatutembelea katika kipindi hiki cha The Voices of Victory. Karibu.
Namshukuru Mungu wa Efatha kwa amenitendea vitu vingi sana. Lakini kwa leo natoa ushuhuda kuhusu Mungu aliniponya. Ilikuwa mwezi wa 7, nilikuwa najisikia kama tumbo kuuma. Nikaenda hospitali, wakanipima, wakaniambia sina kitu. Lakini walivyonipima kwenye damu, wakaniambia na damu ndogo, na damu 4. Wakanipa chupa ya kuongeza damu ya watu wajawazito.
Ndiyo.
Nimemaliza dozi, nikaenda tena kwenye hospitali nyingine ya Miracle. Nilivyoenda kule,
Ngoja kwanza Gracious, walipokupa ile dozi ya wajawazito, damu iliongezeka?
hapana.
Haikuongezeka, ikaendelea kubaki 4. Kwa hiyo baada ya pale ndio mkachukua hatua sasa ya kwenda hospitali.
Nikafika kule wakaniambia damu ni ile ile 4. Nikaenda wakanifanyia vipimo, wakasema damu ni 4. Tukaambiwa kwa sababu damu ni 4 mnatakiwa muhamishe kwenye hospitali kubwa. Wakatuhamisha tukaenda Amana. Tumeenda Amana tukafanyiwa tena vipimo kwa upya, wakasema damu ni ile ile 4. Wakanipa kitanda nikalazwa. Nilivyokuwa nimelazwa nilifanyiwa vipimo vingine kama kansa ya damu, sickle cell na vingine ambavyo vinahusiana na kupungukiwa na damu. Pale wakanipa chupa kama 3 hivi 4. Tukatoka.
Chupa za nini Gracious?
Walinipa chupa za damu.
Okay. Kwa hiyo wakakuongezea damu chupa 4.
Yes. Yes. Walivyoniongezea pale hatukupima kama ilifika ngapi. Tukasema tu wakatuandikia transport tukahamishwa. Tulivyohamishwa
Kwa hiyo mkahamishwa kutoka Amana kwenda wapi?
tukaambiwa twende Muhimbili.
Oh, mkaenda Muhimbili.
Yes.
Ndio.
Tukafika kule tukakaa kama wiki moja ndo tukaenda tena Muhimbili. Tukafika kule wakanipima, wakasema damu ni ile ile 4, haikuongezeka. Wakanilaza, wakaanza tena vipimo upya vya kupima sickle cell, sijui kansa, sijui na vingine vingine. Kikabaki kipimo kimoja kikubwa. Wakasema hicho ni cha uloto ambako damu ndio inapozalishwa.
Ndio.
Wakanipima, wakasema ndo na plastic anemia. Lakini mara ya kwanza nilipokuwa pale hospitali nilikuwa na wenzangu.
Kitu cha ajabu ambacho Mungu alinishtusha zaidi, watu wote waliokuwa mule ndani walikufa, lakini mimi peke yangu nikabaki.
Hapo hapo nasikia matendo makuu ya Mungu wa Efatha anayoyaelezea mtumishi wa Mungu huyu ambaye kwa sasa ni mtoto lakini anapenda kumtumikia Mungu. Anasema aliongezwa damu, lakini damu ikaendelea kubaki pale pale, haikuongezeka. Akahamishwa tena hospitali nyingine, damu ikaendelea kubaki pale pale pamoja na matibabu ambayo walimpa. Lakini akiwa hospitali anasema kuna jambo ambalo lilimshangaza akiwa pale hospitali. Ni nini sasa? Ni nini ambacho alikiona mahali pale? Endelea kutufuatilia. Ehe.
Pale wenzangu waliokuwa mule ndani walikufa, lakini mimi peke yangu nikabaki. Mungu, namshukuru sana kwa ajili ya hilo Mungu wa Efatha. Aliniwezesha nikabaki salama, alinipa nguvu na alinipa imani.
Ndiyo.
Na nikaendelea, wakanilaza pala, walivyoniambia hivyo hawakunipa dozi. Wakaniambia nirudi nyumbani. Nimetoka pale na damu 12%. Sikumaliza mwezi nikarudi tena. Nimepima,
Ngoja kwanza mtumishi Gracious. Kwa hiyo walipokupeleka Muhimbili, si ndio? Pale ukapata matibabu, damu ikaongezeka ikafika 12.
waliniongezea chupa za damu.
Wakakuwekea tena zingine. Ehe.
Zikafika 12, nikarudi nyumbani.
Ndio.
Nilivyorudi nyumbani sikumaliza mwezi, nikarudi tena hospitali. Maana walikuwa wanatuandikia date za kwenda kliniki. Nilivyoenda kliniki wakaniambia damu ni 2. Kutoka 12 kushuka 2.
Ikashuka tena chini. Ngoja kwanza Gracious. Mimi natamani sana kufahamu na mtazamaji anatamani kufahamu. Hivi wakati wanakuambia una damu 2, una damu 4, mara imeongezeka, mara imeshuka tena, imeshuka tena ikafika 2. We ndani yako ulikuwa unajisikiaje labda? Maana ulikuwa unajua wanaongea na unawasikia kabisa. Wewe ulikuwa unajisikiaje ndani yako, yani unavyopata taarifa za damu yako iko hivyo?
Ndani yangu nilikuwa sina hofu, kwa sababu kabla ya kulazwa na hizi application zote, nakumbuka mwalimu alitufundisha kushukuru kabla na baada ya kitu kutokea.
Ehe. Mwalimu wa wapi huyo?
Ni mwalimu wa hapa hapa Sunday School Efatha Kimara Mbezi.
Okay, okay. Ehe.
Akatuambia unatakiwa kushukuru baada na kabla ya jambo kutokea. Kwa hiyo mimi niliposikia hizo taarifa nilikuwa ndani na nina amani.
Kwa hiyo kipindi chote hicho ukawa una amani tu.
Nina amani, sina hofu. Na kitu cha ajabu, mamangu ndo alikuwa analia.
Mama ndo analia.
Ndio.
Sasa wewe ndo ukawa hulii, mama yeye analia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lile neno wewe uliendelea kulishika alilokufundisha mwalimu nani?
Anaitwa Mwalimu Winnie.
Mwalimu Winnie ndiye aliyekufundisha kwamba unatakiwa umshukuru Mungu kabla hajatenda na baada akitenda.
Ndiyo. Na baada.
Kwa hiyo ile imani ile neno ukalishika.
Ndio.
Ehe.
Nikaenda tena hospitali, wakaniambia ndo 2. Wakaniwekea chupa za damu na wakaanza kunianzishia dozi. Lakini zile dozi nilikuwa sina amani nazo kwa sababu nikiwa nakunywa kichwa kinauma, mwili najisikia kama mchovu mchovu. Nikajaziwa tena chupa za damu, nikarudi mara ya tatu. Nikarudi nyumbani. Nikakaa tena kama mwezi hivi na siku. Nikarudi tena, nikaambiwa damu ni ile ile 2. Walivyoniambia tena hivyo, mama ndo akaanza, hui! Sasa hapa nafanyaje jamani? Sitaki kulazwa tena.
Mama huyo.
Mimi naambia mama jikaze. Yaani hapo mimi mgonjwa sasa ndo naambia mama. Sio mama ndo ananiambia mimi, mimi ndo namwambia yeye.
Ehe.
Tukalazwa tena, tukajaziwa tena chupa za damu, tukarudi. Tumetoka pale damu ilikuwa 10. Tukarudi. Nikakaa mwezi wa 12 mwishoni mwishoni, nakumbuka tena nililazwa. Kipindi hicho mama alikuwa hayupo. Alienda kusahisha mitihani sijui wapi. Alienda kusahisha mitihani, Nikabaki na rafiki yake mama.
Mhm.
Huyo rafiki yake mama ameokoka, anasali Efatha naye.
Ndiyo. Okay.
Nikabaki naye, yeye ndo ambaye alikuwa ananipeleka kliniki, nikalazwa naye yule mama, tukatoka.
Mm. Mm. Mm.
Alinisaidia yani na imani yangu, kwa sababu nilikuwa nachoma sindano, zile sindano zilikuwa zinauma na ukilia mifupa inapotea.
Mm.
Kwa hiyo ulikuwa hutakiwi kulia.
I see.
Yeye aliniambia mwambie, alikuwa ananiambia usijikaze, mwambie Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Nilivyokuwa nasema hivyo, nilikuwa nafumba macho naambia Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Mm. Nani sasa huyo aliyekuwa anakuambia sasa useme Yesu nisaidie?
Yule mama aliyekuwa nimelazwa naye.
Oh, ehe. Mhm.
Nilikuwa nachoma sindano, nasema Yesu nisaidie, mifupa inapatikana, wananiweka, wananichoma sindano na vingine. Sasa tukarudi nyumbani. Mama alivyorudi ndo tukamwambia.
Mm.
Sasa tulikuwa tushatoka, nishaikiwa chupa za damu, ndo tukamwambia mama sasa tumetoka, tukamwambia mama ya kwamba tulikuwa tumelazwa na sasa hivi tumeshatoka.
Mm. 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 Mm.
Mama hiyo siku tumemwambia, alikuwa kashamaliza kusahihisha mitihani, anarudi.
Mm.
Tukamwambia kwamba tulikuwa tumelazwa, nililala na mtumishi anaitwa Mama Neema.
Mhm.
Nililazwa naye, alikaa nami siku zote kuanzia nalazwa hadi natoka.
Mm. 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 Jamani, Mungu anatisha. Anakwambia ile sindano hutakiwi kulia. Fikiri jinsi ambavyo mateso na maumivu ambayo mtoto huyu alipitia, lakini kwa imani ambayo alikuwa nayo iliweza kusababisha jambo mbingu isinyamaze kwa ajili yake. Hebu niambie mtumishi Gracious, eh? Mhm. Baada ya hapo nani labda walikuja watumishi wakakufanyia maombi, ilikuwaje? Natamani kujua na mtazamaji pale anatamani kujua ilikuwaje kuwaje kwenye maombi huko, eh?
Ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu.
Mm, mm,
Nikaumwa yani sana.
mm.
Ilikuwa Jumapili, nikawa nimelala kwenye ngazi.
Eh,
Askofu wangu sasa akaniona, akasema mbona amekaa hivi?
eh, eh. Mm, mm.
Twendeni kwanza kule chini. Kule chini wakaenda askofu, akaenda mama na mwalimu wangu.
Ndiyo.
Kwa kweli hao watatu nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Mm, mm. Amina.
Wakaenda kule chini, mimi nikalala.
Mm,
Askofu wangu akaonyeshwa na Roho Mtakatifu ya kwamba nimekuwa wa njano, mikono ya njano, mdomo wa njano, macho ya njano.
mm, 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 mm,
Na alipomaliza kuonyeshwa na Roho Mtakatifu, na kweli nikawa tena nikabadilika, yani hapo hapo nikawa njano, mdomo ukawa njano, nikawa mwili unakosa nguvu, kichwa kinaniuma.
mm, mm. Mm,
Wakasema tusali. Tukasali, nikarudi nyumbani.
mm, mm,
Mama akaniuliza, unataka kurudi hospitali?
mm,
Nikamwambia mama, hapana, nimechoka, sitaki kwenda tena hospitali.
mm,
Akasema basi, kuanzia leo hatutaenda tena hospitali, tutakuwa tunamuomba Mungu.
mm, mm.
Kwa sababu yeye aliniumba mimi nikiwa na afya na damu yangu ikiwa ipo imetosha.
Ngoja kwanza, mtumishi wa Mungu, maneno haya yalitamkwa na nani? Wewe au mama?
Mama aliniambia hivi, kwa sababu Mungu alikuumba damu yako ikiwa nyingi, na kama yeye ameshawahi kupungukiwa na damu, basi acha iwe.
Ehe. Mm, mm. Mhm. Mm. Eh, eh.
Tukabaki ile mwezi wa kwanza sikuenda shule, mwezi wa pili sikuenda shule, ile mwezi wa pili mwishoni mwishoni nikawa vizuri, nikawa naendelea vizuri na mpaka leo NAMSHUKURU Mungu wa Efatha.
Mm. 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 Eh, eh. Kwa hiyo yale maombi yalivyopita tu na wewe ukawa mzima moja kwa moja mpaka leo.
Ndio.
Safari yako ilikuwa ndefu sana. Eh?
Ndio.
Unakumbuka kuna wakati kule wenzako walikufa.
Nakumbuka.
Eh, wewe ukawa salama.
Ndio.
Mungu amekuponya na mauti.
Ndio.
Wenzako wote wakaondolewa kule wodini, wakafa watoto wenzio.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe Mungu amekutetea. Hongera kwa ushindi.
Asante.
Hivi naomba uniambie, wewe unahisi katika yote hayo ambayo umepitia, unahisi ni nini ambacho kimekuponya?
Cha kwanza ilikuwa ni imani yangu.
Mhm.
Cha pili ni vile nilivyokuwa nawashuhudia wenzangu nikiwa hospitali. Maana nilipokuwa hospitali nilikuwa naambia wenzangu aminini ya kwamba Mungu atawaponya, na nilivyokuwa natoka narudi, saa nyingine nawakuta tena wale wale, naambia aminini, mbona mimi nimetoka na nyie mtatoka. Nilikuwa nawatia moyo. Kwa hivyo ndo nahisi viliniponya.
Gracious. Ina maana ulikuwa unashuhudia kule wodini?
Ndiyo.
Hongera mwenzangu. Wewe ukawa mjumbe wa Yesu kule.
Asante. Ndiyo.
Ukaanza kuwapa watu habari za Yesu. Maana ukaona kila mtu anaondoka anakufa, basi katika hao waliobaki niwakumbushe. Hongera sana kwa hapo, nipe 5. Kwa kweli hongera sana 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 sana. Lakini yuko mtazamaji, yupo ambaye anateseka anakutazama saa hii. Yuko ambaye ana ndugu yake anateseka anakutazama wewe saa hii. Unawaambia nini? Ambao wanateseka na magonjwa, ambao ndugu zao wanateseka, unataka kuwaambia nini, Gracious?
Ya kwamba waendelee kumwamini Mungu, ya kwamba yupo, na pia wasimame kwenye nafasi zao.
Wow.
Kama mimi mtoto nilisimama kwenye nafasi yangu ya imani na Mungu akaamua kunipigania. Na wao kwa nafasi yao yoyote walionao, iwe ya imani, iwe ya kumtumikia Mungu, yoyote, waamini, wawe katika nafasi zao, wasimame na wazidi kumtumikia Mungu.
Jamani, Gracious anasema msimame kwenye nafasi zenu. Kama nafasi yako wewe ni kusimamia imani, basi simamia imani ambayo ulionayo. Anasema nafasi yako ni kitu cha muhimu sana katika uponyaji wako. Ni kitu cha muhimu sana katika kutoka mahali kwenda mahali. Asante sana mtumishi, tumekusikia. Lakini una mwahidi nini Mungu wa Efatha ambaye leo amekutoa katikati ya wafu, akakufanya kuwa mzima, Umeondolewa kunako wafu kule, watu wanaoondoka, Wewe ukawa salama katikati yao, hukunyamaza, ukaanza kupiga na injili kule. Unamwahidi nini Mungu wa Efatha?
Ninaahidi ya kwamba nitamtumikia maisha yangu yote, na hata nikiwa mkubwa familia yangu itamtumikia Mungu wa Efatha.
Amen. Hongera sana. Anasema atamtumikia Mungu wa Efatha wala hatamuacha siku zote za maisha yake, yeye na familia yake. Hongera sana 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 kwa ushindi wa kishindo, maana kuzimu haina kazi tena.
Asante.
Asante. Mtazamaji na msikilizaji, huyu ni Gracious. Ana miaka 11 na yupo darasa la 6. Ameyatangaza matendo makuu ya Mungu ambayo amemtendea. Anasema alipata shida sana katika maumivu makali ambayo alikuwa akiyapata. Kuna muda anasema damu ilikuwa 4. Wakati mwingine damu inaenda 2. Wakati mwingine inakuja 12. Ndio maisha yake. Tumemsikia hapa akiyasimulia matendo makuu ya Mungu ya kwamba yeye alishika imani ambayo mwalimu wake wa Sunday school anayeitwa Winfrida, yeye alimfundisha ya kwamba Mungu unapaswa kumshukuru kabla hajakutendea na baada ya kukutendea. Yeye wakati akipita katika changamoto zote hizi alikumbuka neno ambalo mwalimu wake wa Sunday school alikuwa amemfundisha. Cha ajabu, wakati wakimpa majibu na matokeo yote ya vipimo, mama mtu ndo alikuwa analia, yani mama yake, lakini yeye alikuwa na amani. Anasema amani kabisa imemjaa kwamba huyu Mungu ataniponya tu na mimi, ataniponya tu na mimi, kwanza mimi ni mzima. Kwa hiyo yeye imani yake ikakua, akakumbuka kwamba nafasi yangu natakiwa nikae kwenye hii nafasi vizuri ili niweze kushinda haya yote. Lakini Mungu hakunyamaza. Ametoka kutuambia kwamba askofu wake alisimama pamoja na mama yake, walisimama. Siku hiyo alipata ukombozi wake wa moja kwa moja. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unangoja nini kusogea kwa huyu Mungu wa Efatha ambaye anafanya mambo makubwa namna hii? Muda bado upo, wala usichelewe na wala usiendelee kuteseka.
Mungu anakuwazia yaliyo mema. Katika imani hiyo hiyo ambayo ndogo ulionayo, Yesu alisema ya kwamba imani japo ni chembe ya haradali, ikiwa ndogo kwa shepu hiyo, inaweza kuamlisha mlima, ukauambia mlima toka ung'oke uende kule. Imani ya mtoto huyu imemfanya leo hii awe mzima, awe salama. Mwana wa Mungu, simama kwenye nafasi yako. Wewe ambaye hujamsogelea Mungu, wewe ambaye hujaamua kumpa Yesu Kristo maisha yako, ni wakati wako sasa wa kumtafuta Yesu ili aweze kukutendea makuu. Usiteseke, na Yesu yupo.
Sasa wewe mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Shuhuda, tunakukaribisha, endelea kusikiliza kipindi hiki. Utaendelea kuona mambo makubwa sana ambayo Mungu anaendelea kuyatenda katika kipindi hiki. Karibu sana, uendelee kuwa pamoja na sisi. Tunakupenda.